Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Kumekucha na makucha yake. Yani leo nina vibe la hatari vipenzi vyangu, mje vipenzi vyangu jamani, kumekucha na makucha yake, ili mradi pambe tuweka eka kash kashi jamani. Basi bwana, leo nimemleta kwenu Mama Gigi jamani. Mama Gigi, mama ni mama. Mama nani kama mama? Unaambiwa hakuna mama, atabaki kuwa mama jamani, hata iweje mama, hata aweje mama, hata awe vipi, lakini atabaki kuwa mama. Yaani unaambiwa mzazi ni mzazi. La kwanza mzazi akosei, sijui mnanielewa eh? Mzazi akosei jamani. Mama ni mama. Mama akiwa chizi, mama akiwa mlevi, mama akiwa malaya, mama akiwa sijui wa design gani, huyo ndo mama, ndo Mungu alokubariki, huyo ndo mama yako. Alafu sasa wewe kama mtoto unatakiwa uplay part yako kwa mzazi wako. Yaani huyo ni mama hata akiwa vipi, ana mapungufu gani na kasoro gani, yaani huyo ndo mama yako na ndo Mwenyezi Mungu ameona huyo anakufaa wewe kama fulani kuwa mzazi wako. Sijui mnanielewa. Kwa hata awe vipi anabaki tu kuwa mama, kwa sababu unaambiwa Mwenyezi Mungu hampi mtu mtihani ambao hauwezi. Ukiona mtihani unapewa ujue unauweza. Kwa hiyo ukiona kitu chochote umepewa ujue kwa unakimudu na unakiweza. Kwa hiyo ukiona wewe huko ulipo umepewa mzazi wa aina yoyote, ujue ndo mzazi wako na ndo unamuweza na ndo Mwenyezi Mungu ameona huyo anafaa kuwa mzazi wako, unafaa kuwa naye, anafaa kuleta duniani hivyo yani. Kwa hiyo msije huko mkakaa majumbani mwenu mkawa mnajiona da, ni mimi mamangu ana mdomo sana, au mimi mamangu anapenda sana kuomba hela, au mimi mamangu jamani aliziki hata nimfanyie nini, au mimi mamangu anakunywa sana pombe, au mamangu labda ni mchawi, ni mlevi, ni hivi. Ndo mama yako huyo, ndo jara jalalu yako, ndo Mwenyezi Mungu alichokujalia, ndo Mwenyezi Mungu amekusudia, ametaka wewe huyo awe mama yako. Kwa hata awe mama wa vipi, huyo atabaki kuwa mama. Mtoto play part yako kwa mzazi wako kama mama yako. Yaani unaambiwa hata iweje, anabaki tu kwa mama yako. Basi bwana, nimemleta Mama Gigi. Mama Gigi bwana, kweli unaambiwa kibaya cha kwako, sijui unanielewa. Mama Gigi alikuwa anafanyiwa interview, akawa kwenye kipindi kiko cha reality show, akawa anaelezea, not reality kwanza, ni interview ile ambayo alikuwa anataka Gigi, okay. Alikuwa anafanyiwa interview, akawa anasema kitu gani ambacho alikuwa anaulizwa kitu gani ambacho ulikuwa unatamani mwanao Gigi aje kuwa au awe nacho au nawe mtu wa vipi. Mama akasema mimi nilikuwa napenda sana mwanangu Gigi Money asome sana sana, nilikuwa napenda Gigi asome mno, yani asome. Lakini sasa mtoto huyu ikawa inashindikana kusoma, mtoto akawa yani kusoma kwake anasoma kwa shida, mara anatoroka shule, mara hivi. Mama Gigi aliongea vitu vingi tu, akasema nilikuwa nampiga sana Gigi, nampiga kuhusu shule, sitaki masiala hata kidogo. Lakini sasa da, mpaka watu wakaja wakaniambia kwamba usimpige huyo mtoto utamuumiza, kwa sababu unavompiga unaweza ukamuumiza, kwa sababu ndo kashakuwa hataki, huwezi kumlazimisha. Unaambiwa Gigi kamaliza form 4, hata cheti cha form 4 kwenda ukifuata. Gigi anamaliza form 4, tayari huko na matukio ya ajabu. Kama mnakumbuka kipindi kile Gigi staili zake zilikuwa sana za kukauchi nini nini nini, kipindi kile yuko bonge bonge mnene mnene, kama mnakumbuka. Alikuwa hivyo. Kwa hiyo staili zake ndo zilikuwa hivyo. Kwa hiyo Gigi bwana anamaliza shule, lakini huku kuna matukio, mapicha yanavuja, anapenda muziki, anaimba hivyo yani hivyo. Kwa hiyo ina maana Gigi Money bwana yeye kiukweli swala la elimu alikuwa hataki. Ndugu zangu napiga salamu yayo na sina usingizi wala njaa. Basi bwana, swala la elimu la kusoma yeye alikuwa halitaki. Kwa hiyo mama alikuwa analazimisha tu mtoto asome. Unajua hakuna mzazi yoyote ambaye kila mzazi anapomzaa mwanae na kumleta duniani anakuwa anatamani mwanae aje kuwa vipi, yaani aje kuwa nani. Kwa hiyo vile wewe unaweza ukatamani na wish mwanangu aje kuwa kama labda aje kuwa dokta, aje kuwa rubani, aje kuwa sijui hivi na hivi hivyo. Ndo ndoto mzazi ambazo anajiwekea, na hakuna mzazi ambaye anajiwekea ndoto mbaya kwa mwanae. Inatokea tu, ile inakuwa kama ajali, kama emergency. Lakini kila mzazi waga anajiwekea ndoto nzuri kwa mwanae kwamba nataka mwanangu aje kuwa hivi, nataka mwanangu aje kuwa hivi. Ushaona? Lakini sasa sisi watoto ndio hivyo inatokea, wakati mzazi anapanga lake, wewe unapanga la kwako, alafu kuna Mwenyezi Mungu anapanga la kwake, alafu kuna raia wanaomtizama yule mtoto nao wanampangia ya kwao ambao wanataka awe.
Sababu kuna raia ambao, kuna binadamu ambao wanamwambia mtoto wa fulani bwana hata hivi na hivi, kuna wanamuombea mabaya, kuna wanamuombea mazuri. Kwa hiyo unakuta unapomzaa mwanao duniani anakuwa anatizamwa na macho zaidi ya matatu. Mwenyezi Mungu anampangia maisha yake, wewe unampangia maisha yako, na kuna hao binadamu. Niambie, kutoboa inakuwaje? Ndio hivyo. Kwa nini ya Mungu, uwezo wa Mungu atakavyotaka basi ndio ule mtoto atakavyokuwa. Ushanielewa? Lakini pia ukiamini katika Mungu, hakuna mtu au binadamu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamuongoza kwenye njia ambayo sio sawa. Mwenyezi Mungu anamuongoza binadamu kwenye njia iliyokuwa sawa. Isipokuwa tu ndo kuna shetani anakuja pale anaharibu, wewe uwe mtu wa pombe, mtu wa bangi, mtu wa sigara, mtu wa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka mja wake kabisa upite kwenye njia iliyonyooka, anakuongoza kwenye njia iliyokuwa sawa. Ndio maana hata vitabu vimeandikwa, someni misaafu, Qur'ani imeandikwa, Biblia zimeandikwa. Kwa maana Mungu anataka binadamu upite kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo tu kazi ya ibilisi na shetani ndio inamtuma yule kumsukuma binadamu tena awe vile. Lakini bwana Mama Gigi alikuwa anatamani mwanae asome sana. Alikuwa anatamani mwanae aje asome, awe mtu mkubwa. Lakini ndio ikashindikana, maskini ya Mungu, mtoto ndo alikuwa haelewi. Mtoto haelewi. Mtoto kashaingia mjini tena. Haelewi, macho tena yametoka mbele yamekuja utosini, utamwambia nini? Wewe uogopi? Hey, Gigi kawa kuvaa uchi, Gigi kawa yeye wa kudate na watu ovyo ovyo, Gigi kawa mnywa pombe, Gigi kawa mvuta sigara, Gigi anavuta bangi, yani matukio yote, mambo yote ya ajabu anayo. Gigi haogopi kuvujishwa connection wala mavya connection. Gigi hana anachokiogopa. Gigi ana mdomo yeye, Gigi bondia yeye. Yani bwana, ukisikia historia ya Gigi au ukibahatika kukaa naye karibu after one day, one day tu na unamjua Gigi ni ana tabia gani. Kwanza Gigi hakubali kushindwa, hilo la kwanza. Sijui mnanielewa. Alafu pili, Gigi hakuna mtu anayemuogopa. Gigi hamuogopi mtu yoyote. Hamuogopi. Yaani ukilianzisha analiamsha. Alafu akubali kushindwa. Katika hapo mmelianzisha kaliamsha, afu akubali kushindwa. Yaani wewe ndo unatakiwa ustop, utabro wewe, lakini yeye ashindwi. Gigi ni ana matusi. Gigi haogopi chochote. Gigi anakunywa pombe. Yaani hakuna kitu ambacho anakiogopa. Nyie ninavyowaambia mjue namaanisha Gigi ni mkorofi. Lakini sasa ukorofi wake ubinti mpaka achokozwe. Mdomo anao, anaongea sana. Kuongea hivi, mkikaa hivi anaongea sana, muongeaji sana. Lakini ukorofi wake huyu mpaka achokozwe. Bwana ukimchokoza. Sijui mnanielewa, yaani natamani muishi ambacho mimi nakijua. Yaani bwana ukimchokoza, wewe uwe mtu mzima, uwe mzee, uwe kijana, yeye muda wowote anakuamshia sehemu yoyote, mahali popote na watu wote. Hajalishi uko na nani, unamheshimu, umheshimu, uko sehemu gani, wewe utajua wewe bora wewe umemchokoza yeye analiamsha. Ndio huyu binti alivyo, yaani ni haogopi hivyo yani.